Kwenye mada kwa hili la ya sekta ya afya nchini Tanzania na yanayoendelea katika mfuko wa bima ya afya ya taifa NHIF pamoja na mambo mengine na hali zetu za katika sekta ya afya. Nianze kwamba Ummy Mwalimu, waziri wa afya wa Tanzania, anadanganya Watanzania. Kwanza nianze hapo. Na anadanganya Watanzania akijua kabisa Watanzania hawafuatilii chochote kuhusu aidha hotuba zake ama hotuba ya Wizara ya Afya ambazo zimetolewa tangu mwaka 2000 labda na 15, 17, 19, 20, 21 na zingine ambazo miaka iliyopita. Kwa mfano, Waziri Ummy amekuwa akitoa ufafanuzi wa swala la kuyumba kwa mfuko wa bima ya afya wa taifa NHIF, akidai kwamba ni Watanzania wachache sana ambao wamejiunga. Na amekuwa akirudia sana hii hoja kwamba ni watu wachache, kana kwamba ndio hoja pekee inayofanya mfuko huu kuyumba. Lakini tunajua kufika kwamba hili swala, masuala yanayohusu fedha ni masuala ambayo hayana uchawi, hayana kona kona, ni masuala ya kimahesabu. Na masuala ya kimahesabu, namba, watu wengi wanasema namba huwa hazidanganyi. Na wanachofanya katika mfuko wa bima ya afya NHIF kinajulikana kwa miaka yote. Serikali inakopa, na ile ya kukopa, kuna wanauchumi mimi nimejaribu kuongea nao, na hata mimi nimesoma kidogo. Kukopa sio tatizo. Nimefuatilia baadhi ya mataifa ambayo serikali kweli inaweza ikaenda ikakopa kwenye mfuko wa hivyo, lakini issue ni kwamba wanakopaje, nani anakopa na marejesho yake inarudishwaje, kwa sababu hizo ni afya za watu. Na je, unapoachia kwamba unakopesha, ulikuwa unajua kwamba iliyobaki inaweza ikaendesha maisha ya hawa wanufaika wa huu mfuko wa bima ya afya kwa muda gani? Ukimsikiliza anavyoongea, mimi huwa naita hii nchi yetu ni kama geto la wahuni. Yaani geto la wahuni ni vipi? Hamjui jioni mtakula ugali, mboga iko wapi, nani atapika, aliyefika wa kwanza ndo anafika. Maisha kama hayo kidogo mimi naweza nikaongea kwa sababu mtaani hapo. Unaweza ukafika wa kwanza, wewe ndo huyo huyo utapika, hata kama ulikuwa huko zamu, kwa sababu usipo labda hujala mchana, ukichelewa wenzako watachelewa, wamekula huko kwa jirani. Geto la wahuni. Kwa nini? Anaongea as if mfuko wa bima ya afya ni unaendeshwa tu bila kuwa na management, jinsi ya kumanage mfuko huu. Tunafahamu fika kwamba serikali inakopa huu. Je, hizi pesa zinapotoka zinatokaje? Ripoti ya CAG imeonyesha kwamba kuna mabilioni ya pesa yanachotwa huku na hayarejeshwi, na wakati mwingine yanachukuliwa lakini bila kuwa na proper documentation. Halafu Waziri Ummy anataka kuaminisha Watanzania kwamba wa sekta ya afya eti shida yake ni Watanzania wengi wakijiunga. Shangazi, naomba nitoe mfano. Ukikabidhi huu ni hesabu, hili swala la hesabu na ni hesabu rahisi. Ukipiga maisha ya watu wawili, tutumie kazi rahisi Tanzania, labda madereva bodaboda, kwa maana hawa wanaoendesha pikipiki, mmoja akawa anaingiza shilingi 100,000, mwingine akawa anaingiza shilingi 50,000. Aliyeingiza shilingi 100,000 akawa zote anapeleka kwenye matumizi, na zote labda yani anamaliza kwenye kama ni chakula, starehe zake, kunywa pombe na mambo mengine, lakini zinaisha. Anafanya pesa hizo, kuna saving, kuna kuinvest, kuna ambayo atafanya matumizi, kuna sadaka kanisani, kuna vitu vingine vidogo vidogo atavifanya. Ana mgawanyo mzuri wa how to utilize your resource. Baada ya mwaka mzima, ambaye alikuwa anapata kiwango kikubwa, alikuwa hana saving, hana investment, lakini yule aliyekuwa anapata 50,000 akawa ana investment ambayo ni ya faida by the way, anaweka saving kidogo, kama anafanya na mambo mengine yale ya maisha kwenda, huyu mtu kwa discipline hiyo lazima atakuwa na mafanikio kuliko yule. Sasa huu mfano unahusiana vipi na mfuko wetu wa bima ya afya NHIF? Mathematically, hata Watanzania wakijiunga wote, yani wakijiunga watu wote ambao ni Watanzania kwenye huu mfuko, hatutapona. Kwa nini? Mathematically ni kwamba hawa watu sasa hivi kinachozuia kuchukua pesa ni kwamba zimeisha. As long as zitakuwepo watazichota. So mathematically ni kwamba sio kuhusu rasilimali ulizonazo, ni namna gani principally pamoja na kwa nidhamu unatumia rasilimali ulionayo. Kwa hata Watanzania wote wakijiunga na mfuko wa bima ya afya na ahueni, as long as mnachukua pesa hovyo, hamrejeshi. Na kitu kingine mwisho, na kitu kingine ambacho nataka nikizungumzie kwenye eneo la kwa nini Ummy anadanganya. Ummy anasema juzi Amesema mfuko waliojiunga na NHIF, mfuko wa NHIF ni 8% ya Watanzania, which is okay. Tunasema Ummy tuko pamoja kwenye 8% ndio wamejiunga, lakini akasema, ambayo ni very terrific, hiyo ni hatari sana kudanganya kiasi hiki. Akasema lakini mapato ya hospitali binafsi private pamoja na hospitali za umma, 75% ya mapato ya hospitali nchini, hospitali hizo zote, yani kwa maana za binafsi pamoja na za serikali za umma, mapato 75% yanatokana na NHIF. Watanzania waliojiunga umesema wako milioni 8, nini 8%? Maanake 92% hawajajiunga na huo mfuko. 92% wanapeleka pesa cash. Sasa huwezi kusema mapato ya hospitali zote eti yanatengenezwa na 75% yatatengenezwa na 8% tu ya Watanzania, 92% ya Watanzania waliobaki eti yatatengeneza 25% iliyobaki kwenye ile 75 ili kukamilisha 100. Hii hesabu ipo. Hii inawezekana tu kwa Tanzania kwamba 8% inaweza ikatengeneza faida, kwa sababu mimi nafuata neno hadi neno kimahesabu, haipo. Hauwezi kusema 8% ya ambao wamejiunga na mfuko wa bima ya afya wanatengeneza mapato 75% ya hospitali zote Tanzania. Halafu watu wanaoenda kupeleka cash ambao ni 92% eti wao ndio ile 25% iliyobaki. Hii haipo kimahesabu. Lingine, Ummy Mwalimu, mtu anaweza akaandika hapo sasa hivi watu wenye smartphone anatumia takwimu za miaka 5 iliyopita. Unaweza ukaandika hapo ulipo hali ya huduma ya afya nchini Tanzania katika kipindi cha mwaka 2018. Ndio takwimu anazozisema na naomba nizisome. Chapisho hili ambalo Ummy amekuwa akidanganya Watanzania limechapishwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto tarehe 29 mwezi wa Januari mwaka 2019 siku ya Jumanne. Linasema hivi kwenye sehemu mojawapo: hadi kufika Desemba mwaka 2018 mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF ulikuwa na jumla ya wanachama wachangiaji 899,654 ikihudumia jumla ya wanufaika 219,192,192 sawa na 8% ya Watanzania wote. Ikaongeza mfuko wa afya ya jamii CHF, wale wanaofuatilia CHF unahudumia wanufaika 13,506,330 sawa na 25% ya Watanzania wote ukilinganisha na 24% kwa kipindi cha mwaka 2017. Chini akahitimisha, kwa ujumla mfuko wa NHIF pamoja na CHF inahudumia wanufaika 17,725,522 sawa na 33% ya Watanzania wote. Hizi ndo takwimu Ummy Mwalimu anazitumia kimahesabu toka mwaka 2018 of course, kwa sababu takwimu hizi ni za Januari 2029, lakini ni zinasomeka kwamba hali ya afya 2018 kwa sababu ni mwaka uliopita, ila tu kuchapisha imechapishwa 2019. Kimahesabu miaka 5 kusiwe na mabadiliko katika asilimia za aidha waliojiunga, mabadiliko katika wanaochangia na mabadiliko kwa upande mwingine hata wa mfuko huu mwingine. Ni sawa, mimi sisemi kwamba hizi takwimu zimepitwa na wakati, kwa sababu kwa Tanzania tunasema sensa yetu inafanyika baada ya miaka 10 na takwimu ni sahihi kutumia takwimu ndani ya miaka 10, lakini kutuaminisha kana kwamba ndio current status ya hali ya afya Tanzania ni hatari. Na katika sekta kama ya afya, sekta nyeti kama ya afya, nilitegemea kuwe na mabadiliko ya kuupdate hizi takwimu mwaka hadi mwaka, kwa sababu yani hii sio rocket science kwamba Ummy wanashindwa kutuambia idadi ya waliojiunga mwaka 2023 kwa mfano. Wanashindwa nini? Yani kitu gani so special mpaka zinarejewa takwimu za 2018 maskini ya Mungu zimechapishwa tarehe 29 mwezi Januari 2019. Kitu gani cha ajabu kwamba hizi takwimu hakuna changes? Na kama hakuna changes, Shangazi Maria, hii inatuambia jambo lingine: elimu haijatolewa vya kutosha, ama mazingira si mazuri kwa mfuko huu kwa Watanzania kuweza kujiunga, na hii ni weakness ya chini ya wizara anayoiongoza Ummy Mwalimu. Ni udhaifu wa wizara yake katika kutoa elimu kwa raia juu ya umuhimu wa kujiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya ambao ni NHIF.
Na kwa nini nasema hivi? Kwa takwimu hizi waliojiunga na CHF ni wengi kuliko waliojiunga na NHIF. Na kwa tafsiri nyingine, maana yake kuna mazingira mazuri mno ya watu kujiunga na mfuko wa CHF kuliko ilivyo kwa NHIF. Na hii ni ishara mbaya kwa serikali inayojitambua. Ingekuwa viongozi wetu wanajitambua, hii ni ishara mbaya sana, kwa sababu haiwezekani kuna mifuko mingine ya bima watu wanakimbilia huko na wanaacha NHIF. Maana yake aidha kwenye hizi hospitali hawapeleki pesa kwa muda unaotakiwa. Kuna kitu hakiko sawa ambacho kinatokea kiasi kwamba watu wanakimbia mifuko yao na 8% tu, tena kwa lazima. Nimefuatilia, nadhani kuna mtu mmoja amezungumza, sijui ni wapi, kumbe ni kwa lazima. Nadhani kuna mtu nimeipata sehemu kwamba wafanyakazi sijui wa umma wote sijui ni lazima kwa NHIF, kitu kama hicho. Sasa assume ingekuwa ni hiari ya watu, maana ni sifuri. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa jinsi sekta ya afya Tanzania inavyopelekeshwa. Na Ummy Mwalimu, kama waziri, kama taifa, ukitaka kuona kuna tatizo kubwa sana, hawa watu hawajawahi kuwaza kuboresha sijui hii, sijui huduma za afya, sijui upatikanaji wa nini. Tumeshazungumza sana kuhusu uhaba wa madaktari bingwa Tanzania. Tumeshazungumza sana kwamba uwiano wa madaktari bingwa Tanzania na wale wanaohudumiwa hapo. Madaktari bingwa na matokeo yake katika sekta ya afya. Kwa mfano nitolee hospitali za Mwanza ambazo nazifahamu vizuri. Hospitali za Mwanza madaktari hawana muda wa kupumzika. Leo daktari anafanya kazi masaa 8 Bugando, mfano tu nimetaja hiyo Bugando, muda fulani yuko hospitali nyingine. Hana muda wa kupumzika huyu mtu, hata muda wa kusikiliza mgonjwa hana, kwa sababu kwanza yuko ana rush vibaya sana, wana stress madaktari, kwa sababu wachache wako wachache kiasi kwamba hawawezi kuperform majukumu yao vizuri. Kwa watu ambao wanafuatilia angalau kwa mfano marubani, rubani wa ndege, shangazi, kwa watu wanaofuatilia rubani ili aperform kazi yake vizuri, huwa wa kabla ya kurusha ndege wako advised kulala masaa 8. Lakini daktari wa Tanzania, madaktari bingwa Tanzania, kwa sababu wachache na wanaruka mara hospitali hii mara hii aende hospitali nyingine, unakuta mtu huyu analala masaa machache. Wanaogopa kusema. Huo ndio ukweli kwa ambao nimekutana nao. Wanasema huyo mtu ana perform vipi? Na kwa nini serikali hailioni hili wala haizungumzii issue ya madaktari bingwa? Kwa sababu serikali haijali afya za watu. Na by the way, serikali ya Tanzania inaona ni muhimu kununua magoli, inaona ni bora mno, rais wa nchi anaona ni bora mno kununua magoli kuliko kuboresha sekta ya afya. Juzi Simba wameshinda hapa na Yanga wameshinda pia na nini. Yanga walishinda magoli 4. Kila goli nadhani milioni, sijui ilikuwa milioni 10, sijui milioni 5, mimi hata sikumbuki vizuri. Lakini kilichoondoka ni pesa zaidi ya mamilioni, zaidi ya milioni sijui 150, sijui 200. Lakini tunanunua magoli ya timu na duniani kote. Hii inatokea Tanzania. Manchester United huko, sijui Liverpool, sijui Arsenal. Uingereza anahangaika eti Chelsea ikiifunga timu fulani mimi nitatoa kwa kila goli milioni 10. Hiyo ni nini kwanza? Hiyo sio namna ya kuendesha nchi. Nchi inaendeshwa kwa willing za watu. Yaani mtu akiamua tu hivi nikitoa si nitapata. Na by the way, hii ni tu ni udhaifu wa chama fulani kinatafuta ukubali katika sekta ya michezo, kwa sababu wamegundua kwamba watu wengi pia wako kwenye michezo. Kwa hiyo wanahalalisha ili baadaye katika kampeni zitatumika sana hizi milioni 10 10, sijui 5 5 ambazo wametoa kwa ajili ya magoli. Hii sio kuboresha sekta ya michezo, hii ni kutumia rasilimali vibaya. Watu wanaoboresha michezo wanawekeza katika academy. Namalizia shangazi, nipe dakika chache tu. Katika sekta ya afya, jambo ambalo linatokea na ambayo serikali haitaki hata kuzungumzia. Kuna kwa mfano ukienda kwenye huduma, kwenye hizi watu ambao wamejiunga na bima sasa hivi baada ya tangazo la Ummy, unaenda pale, kuna mtu amezungumzia juu juu nadhani. Ukienda pale wewe una bima, afu watu wengine wako na cash. Wale wenye bima wanachoambiwa hiki, hii haipo, hii hapa haipo, huduma. Yani wanajibu Waziri Ummy anaweza akajiona wameshinda, serikali imeshinda, but kitu wanachofanya, decision wanayoifanya inaumiza Watanzania. Kwa sababu kinachotokea kwenye hospitali hizi, watu wakienda wanaambiwa hii nunua, hii sasa hivi imeisha, labda ukanunua nje na nini, anakosa huduma, anaweza akafa kama ni jambo ambalo kwa kweli ni sensitive, au anaweza akateseka. Kwa serikali ya Tanzania Watu wateseke, waambiwe hakuna dawa, hakuna huduma.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa kifupi, maamuzi ya serikali ya sasa yanaumiza Watanzania na Watanzania wanaumia kweli kweli, ambao hawana uwezo. Taifa ambalo liko tayari kulipa wenza wa wakubwa viongozi wa nchi hii, kulipa mishahara na miposho ya ajabu, kisa tu alibahatika kuwa mwenza wa huyo mtu mkubwa, lakini hana uwezo wa kuhurumia watoto wake, hana uwezo wa kuhurumia wazee wake, hana uwezo wa kuhurumia watu wanaozaa, wa mama wetu, mama zetu. Nchi hiyo haina huruma ya kuweza angalau kutafakari jamani, kwamba hawa mama tuwahurumie. Na itafika kipindi tukienda kuendelea kuwa maboya kiasi hiki, tukawa tulivu kiasi hiki, ipo siku watoto wa viongozi wakubwa watalipwa, kwa sababu ni bahati mno kuzaliwa kuwa katika familia aidha ya rais. Kwa itafika sehemu hata watoto watalipwa kwa sababu ni bahati iliyoje, ni kazi iliyoje huyo bahati, na pia huyu mtoto ndio amewezesha baba yake kuperform majukumu yake, kwa hata mtoto atalipwa. Katika kinyume chake, tutakufa katika hospitali zetu, tutakosa madawa. Wao wakiumwa, ndege kwenda India, mabilioni ya pesa yanatumika. Wao wakiumwa South Africa, pesa za umma. Wao wakiumwa, mtoto anapelekwa anakuwa Marekani, hospitali sijui taasisi ya Johns Hopkins sijui ya moyo, sijui nani akiumwa, upasuaji sijui hivi na hivi. Jamani wa Tanzania, ni muda ambao tunatakiwa tusicheke na hao watu katika sekta ya afya. Ni sekta nyeti na tunatakiwa tuendelee kupaza sauti, kusema ukweli, lakini hata hizi taasisi binafsi zisiogope. Hicho wanachofanya sasa hivi cha mgomo baridi, kuna mgomo baridi ambao hausemwi. Ndio hivyo nilivyoeleza, lakini hii itatuathiri sana. Shangazi, suluhisho, tunatakiwa tuamke, tunatakiwa tusicheke. Wanatuzoea, wanaendelea kutuzoea, na Watanzania tukiendelea kulala hivi, hii swala la Ummy Mwalimu, kuna mtego wa kimahesabu anaweka ambao watu wanaofuatilia kitu kinaitwa pattern kwenye hesabu wanaweza wakawa wananielewa. Kwa mfano, Ummy Mwalimu amesema asilimia ya watu waliojiunga na 8% ya Watanzania na ni wangapi, lakini wakaruka pattern moja kwenye hesabu, walichangia kiasi gani kwenye mfuko wa bima ya afya. Hii ina maana kubwa sana kwa mtu anayeelewa hesabu, kutuambia 8% ambao baadaye ukasema ni watu kadhaa, je, wanachangia kiasi gani kwenye mfuko wetu? Tujue hilo la kwanza. La pili, akasema hizi hospitali binafsi pamoja na za umma zinapata 75% ya mapato yake kutokana na mfuko wa bima ya afya. Alitakiwa pia ya je, hiyo 75% anayoizungumzia ni kiasi gani na maana yake ni nini? Kimahesabu ingekuwa rahisi kujua uongo wao uko wapi, lakini kwa sababu ni mjanja, anajihisi ni mjanja, lakini ambao anajua, anaelewa, anajua, anaelewa tu ni kwamba hizo takwimu zimekaa hivyo kana kwamba mtu hizo hazijakaa hivyo bahati mbaya. Ummy hatuambii hao watu wanachangia kiasi gani, matumizi ya kuendesha mfuko wa NHIF yakoje, alafu je, hizi pesa zinazotolewa kwenda kwenye hospitali za umma pamoja na private, hizi pesa ni figa zikoje, ili na zile zinazokopwa, zile ambazo zimekopwa ni kiasi gani, na mfuko huu ili uendeshwe kwa namna nzuri ulihitaji kiasi gani? Hasemi hizo figa kwa sababu wangekamatika. Kwa hiyo hawa watu tuwafuatilie vizuri, hasa kwenye hizi takwimu. Hizi takwimu ni rahisi kuwadanganya watu ambao hawajasoma au wengine ambao hawana uelewa au wengine ambao pia mambo haya ya mahesabu huwa hawayapendi. Naomba kuishia hapo shangazi, na nimeongea kwa muda mrefu na shukuru kwa muda ambao umenipa na kunivumilia.